Jambo ni moja, lakini lina mambo mengi mapana ambayo tunataka kuzungumza na Watanzania. Jambo lenyewe ni tabia ambayo imejijenga na imeanza kuota mizizi ya jeshi la polisi, hasa kupitia mkuu wa jeshi la polisi IGP Sirro, la kuvunja katiba na kuvunja sheria. Imeonekana kwa jeshi la polisi na kwa kamanda Sirro ni kitu cha kawaida kabisa. Na naomba ndugu zanguni leo tuzungumze kisha tushauriane ili tuweze kuelewana, ili tuweze kupeleka huo ujumbe kwa Watanzania ukiwa umeeleweka. Sasa ni wapi tunaanzia? Wote mnafahamu kupitia vyombo vya habari na nyewe wanahabari mlizungumza naye Sirro wakati wiki iliyopita ametoka Rwanda, akaongea na vyombo vya habari, akawa anaeleza kitu anachosema ni mambo aliyejifunza kule. Akawaeleza kwamba amejifunza kule Rwanda, wana jeshi la polisi linapitia kuona kwenye madrasa, kuona kwenye Sunday school wanafundisha nini, na yeye anasema anakusudia kuleta huo utaratibu Tanzania ili jeshi la polisi liweze kwenda makanisani likaangalie vijana wanafundishwa nini, na liweze kwenda misikitini likaangalie kwenye madrasa wanafundisha kitu gani. Kwa maneno yake anasema anataka aone kama mambo yanayofundishwa yana uzalendo au la. Kwa maana yake, kwa maoni ya Sirro, anataka kwenye madrasa badala ya kufundisha neno la Mungu wafundishe uzalendo. Maana yake kwa mtazamo wa Sirro, anataka kwenye makanisa badala ya kufundisha neno la Mungu kwa watu wa kipaimara, kwa watu wa komunyo ya kwanza, kwa watu wa ubatizo, wafundishe uzalendo. Ndio anachotaka kusema Sirro. Sasa haya ni maneno ya Sirro, lakini tunayo katiba, na nachoshangaa kikubwa ambacho lazima tujiulize, Sirro anasema aliambiwa na polisi wa Rwanda wanachofanya. Sirro ni mwanasheria, hajatuambia kama aliwauliza wale polisi wa Rwanda wakamwambia katiba yao inasemaje. Hajatuambia kama sheria za Rwanda zinasemaje kuhusiana na hilo swala. Lakini sisi Tanzania sio nchi iliyozaliwa leo. Tanzania sio nchi kama ambavyo wameanza kuifanya akina Sirro kwamba ni nchi inayoenda kwa maelekezo na matamko. Tanzania ni nchi yenye katiba hii hapa, pamoja na ubovu wake, katiba ya mwaka 77 pamoja na mapungufu yake na viraka vyake na ubovu wake, lakini ipo katiba. Sheria zetu pamoja na mapungufu yake, lakini tuna sheria. Sasa katiba inasema nini? Nataka angalau twende pamoja. Katiba inasema nini? Maana na sisi tusije tukasimama hapa tukaongea vitu ambavyo havina msingi wa katiba. Kwa ni muhimu na sisi tukaongea kwa misingi ya katiba ili tuweze kusema tunaongea nini. Ndugu zangu wanahabari, katiba hii hapa sio katiba ya Chadema, ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77, ndo katiba iliyopo ambayo viongozi wote waliopo pamoja na Sirro wameapa kuilinda. Katiba inasema ibara ya 21, ibara ya 26, sorry, ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: kila mtu ana wajibu, kila mtu ana wajibu wa kutii katiba hii na kufuata sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inamuwajibisha kila mtu pamoja na Sirro Kutii katiba hii na kufuata sheria. Hicho cha kwanza. Lakini ibara hiyo hiyo ya 26 ibara ndogo ya pili inasema kila Mtanzania ana wajibu kwa kutumia taratibu zilizowekwa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa na kulindwa. Manake wewe kama Mtanzania, kama mimi, tuna wajibu wa kuhakikisha katiba hii inafuatwa na kila mmoja wetu. Na kwa maana hiyo ndio maana hata wewe ambao sio polisi unaruhusiwa na sheria. Ukikuta kuna mtu anavunja sheria, unaweza ukamkamata ukamkabidhi kwa polisi, kwa sababu una wajibu wa kuhakikisha sheria zinafuatwa, una wajibu wa kuhakikisha katiba hii inahifadhiwa. Hii ni katiba. Lakini nini kuhusu imani? Nini kuhusu imani? Kwa sababu Sirro anachosema kinakinzana na katiba hii. Matamanio ya Sirro anayosema amejifunza kutoka Rwanda, anataka sasa jeshi la polisi lianze kuingia misikitini, lianze kuingia kanisani, liweze kuandaa mitaala ya makanisa na misikiti wafundishe nini, ni kinyume na katiba. Katiba ibara gani? Ibara ya 19 ya katiba hii ambayo Sirro ameapa kuilinda na kuihifadhi, ibara ndogo ya 3 inasema hivi, katika kueneza dini au katika kuendesha ibada, majukumu hayo yatafanywa nje ya mamlaka ya kiserikali. Maana yake mamlaka ya kuendesha ibada, mamlaka ya kueneza dini hayataingiliwa na serikali. Ni katiba hii, ibara ya 19 ibara ndogo ya 2. Na ibara ya 3 inasema kuingilia uendeshaji wa dini maana yake kutavuruga umoja wa kitaifa, kutahatarisha maadili ya jamii na amani ya jamii. Maana yake Sirro anachokitangaza, anahatarisha umoja wa taifa, anavuruga imani ya nchi, amani ya nchi, na anavuruga maadili ya taifa, kwa sababu tunayo katiba inayotaka shughuli za dini zisiingiliwe na mamlaka ya utawala, kwa maana ya serikali. Sasa nitaka nijenge hoja yangu kwenye msingi wa katiba kwamba sio Sirro wala sio rais wala mtu yoyote mwenye mamlaka ya kuvunja katiba wala kuvunja sheria. Na ndugu zangu, niwaeleze uhalifu ni nini. Lazima tuelewane, uhalifu ni nini? Uhalifu wowote ule, makosa yoyote yanayoshitakika mahakamani ni makosa yanayokiuka sheria, ni makosa yanayokiuka katiba. Ukifanya kitendo chochote ambacho kinakiuka sheria zilizopo, ndo hicho kitendo kinaitwa kosa na kitendo hicho kinaitwa uhalifu. Sasa kama Sirro anayetegemewa kulinda na kusimamia sheria, maana kazi ya jeshi la polisi lazima tuelewane, kazi mojawapo ya msingi sana ya jeshi la polisi ni kusimamia utekelezaji wa sheria. Wakati kazi ya bunge ni kutunga sheria na kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kazi ya polisi ni kuhakikisha sheria zinatekelezwa. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa sasa ukiwa na kamanda wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria, anajenga polisi ya namna gani? Ukiwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye hasimamii kutekelezwa kwa sheria, badala yake anavunja katiba, anajenga jeshi la polisi la namna gani? Sirro amejionyesha Kwa muda wote kwamba ni kinara wa kuvunja sheria na ndo anaongoza jeshi la polisi kuvunja sheria. Nitawapa mfano.